Tueleze mwalimu.
Yes, okay. Kwanza tunajua kwamba hii ni aina gani ya mchezo. Hii sio ligi. Hii ni tournament. Kwa hiyo tumeweza kuwa na mtazamo mzuri kuelekea mchezo unaofuata. Baada ya mechi yetu dhidi ya KMC kwenye ligi, tulipata wasaa mzuri kurudi nyumbani Tanga na kuwa na maandalizi mazuri kabisa kuelekea mchezo wa nusu fainali. So jana tumefika asubuhi mapema, tumepata nafasi jioni kufanya mazoezi tukiandaa mpango kwa ajili ya kuelekea mchezo wa nusu fainali. Huu ni mchezo wa aina gani? Nusu fainali ni mchezo lazima mmoja apate point, mwingine atoke. So tumejiandaa namna hiyo. Kivipi? Tunajua ni mchezo ambao sio wa kupishana sana, sio mchezo wa kupeana nafasi, ni mchezo wa kunyimana nafasi zaidi na kuweza kuviziana zaidi. Sio mchezo wa kutaka kupossess sana ili labda kuonyesha nini. Lengo kubwa hapa ni timu moja aweze kupata nafasi ya kuprogress kwenda kwenye next stage finali. Na Coast tumejiandaa kwa hilo, tunawajua Simba vizuri. So tupo tayari kuelekea mchezo wa kesho tactically na physically, mentally vijana wako tayari.
Asante. Maswali kwa
Password ni nani? Ni utayari wa kiakili wachezaji, kimbinu, tupo tayari kwa sehemu kubwa, na uzuri ni kwamba tunafahamiana. Simba wanafahamu Coast na Coast tunafahamu Simba vizuri sana, so utayari zaidi wa wachezaji kwa kadri ambavyo tumeweza kujiandaa katika viwanja vya mazoezi.
Swali.
So niseme tu kifupi kwamba historia ipo ili tujifunze. Kwa hiyo tumejifunza nini? Kesho dakika 90 nitasema. Shukran sana. Kaka, hii ndio siri ya mtungi. Yaani tunawekaje kila kitu. Tu nichokisema ni kwamba nusu fainali ni tournament eh. Kwa hiyo sio mchezo wa kupeana nafasi. Niseme tu hivyo, sio mchezo wa kupeana nafasi. So kila mmoja anakuwa kwa makini asipoteze mchezo. So shortly nadhani hiyo inatosha kukupa idea ni kutakuwa na game approach ya namna gani.
Yeah. Okay.
Yeah. Hali ya hewa ni moja ya changamoto ambazo tumekutana nazo katika kila mkoa tunakwenda. Nadhani kwa tulichokifanya juzi, jana na leo, lengo kubwa ni kuleta adaptation ya mwili dhidi ya hali ya hewa ambayo iko mkoani Arusha, baridi sana na vimvua vidogo vidogo. Tuna uhakika mpaka kufikia jioni miili ya wachezaji itakuwa iko tayari kuweza kuikabili mechi inayofuata hapo kesho. Shukran sana.
Mashabiki.
Yes, mashabiki, wana Mangush, tunaendelea kuomba dua na sala zenu, ikiwezekana wale ambao wote wako Arusha kesho tunaomba wawe karibu, na wale ambao wanafunga safari kutoka Tanga, tafadhali kama kawaida utamaduni wetu wa Kigoma uje ufanye kazi kuanikiza vijana wetu waendelee kufanya vizuri kutetea timu yetu ili tuweze kupata dakika 90 tuweze kuprogress kwenda kwenye finali na mshindi atakayetokea huko sijui ni nani.
Asante.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana wote tuko salama. Tumesafiri kutoka Tanga mpaka kufika hapa Arusha na tumeendelea na mazoezi ya kuendelea kujiandaa, walimu waendelee kutuandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Na so far so good, wote tuko salama. Kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya mchezo. Tunaamini ni mechi ya muhimu sana kwetu kwa ajili ya kutengeneza historia, lakini ni kuendeleza historia tena ya Coastal Union, maana ishaingiaga fainali. Kwa hivyo wote tuko tayari na tunaenda kuendelea kuitetea nembo ya Coastal Union.
Asante.
Mechi always inaenda kuwa ngumu, haiwezi kuwa rahisi. Tunaenda kukutana na timu ambayo ni timu kubwa. Lakini kwa namna walimu walivyoweza kutuandaa, sisi tuko tayari, hamna pressure yote ambayo tuko nayo kwa sababu tushapata nafasi ya kucheza nao mechi mbili za ligi. Kwa naamini ni wasaa tena kwenda kukionesha kile walimu ambacho wametuandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Naamini itaenda kuwa mechi nzuri, japo inaenda kuwa mechi ngumu. Sisi kama wachezaji tumejiandaa na ndio maana tunaamini katika mechi ya kesho itakuwa sehemu yetu ya sisi kutupa fursa kufikia huko ambako naamini sisi kama wachezaji tunataka na timu pia ina Inatarajia. Tutaenda kupambana kwa ajili ya kuiwakilisha Coast katika mechi ya kesho, tukaweza kupata matokeo ya kuingia fainali. Mungu akimpendeza, basi yale ambayo yametarajiwa juu yetu yakaweza kutimia.
Asante. Yes.